Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema ujio wa madaktari kutoka Jumuiya ya Korea National Tuberculosis Association utafungua milango kwa madaktari na wataalamu wa afya wa taifa hilo kuja nchini kuwasaidia Wazanzibari katika kukabiliana na maradhi mbalimbali. Dr. Mwinyi amesema hayo Ikulu Zanzibar alipozungumza na timu ya madaktari 15 kutoka Jumuiya ya Korea Kusini National Tuberculosis Association waliokuja nchini kwa ajili ya kambi ya uchunguzi na matibabu ya ugonjwa wa tuberculosis, yani TB. Amesema Zanzibar inakabiliwa na magonjwa mbalimbali ikiwemo TB na akabainisha mahitaji makubwa yaliyopo katika upatikanaji wa madaktari na wataalamu wengine wa afya ili kukabiliana na magonjwa hayo. Amesema ujio wa madaktari hao utatoa fursa kwa madaktari wazawa na wafanyakazi wa afya kushirikiana na madaktari wa timu hiyo na kujenga uwezo katika kukabiliana na ugonjwa huo, huku kukiwepo matarajio makubwa ya kuleta tija.
I'm sure this visit of yours will impart knowledge to or build the capacity of the medical profession or medical personnel in Zanzibar. I believe your visit will also open doors to other medical teams from Korea, because Zanzibar is suffering from a lot of other diseases, not only tuberculosis. So we believe with this visit we can bring other medical teams that can come and work with us in other sectors of medicine.
Aidha, ametoa shukrani kwa madaktari hao kwa dhamira ya kuja nchini kuwasaidia Wazanzibari na kusema Zanzibar inatambua hatua kubwa iliyofikiwa na taifa la Korea Kusini katika kupambana na magonjwa mbalimbali ikiwa na madaktari na wataalamu wa afya katika nyanja mbalimbali.
Receive our sincere thanks. We are deeply thankful for this gesture of yours. We know Korea is very far away from Zanzibar, but you have taken all this journey just to come and help our people here. So we are indeed very thankful.
Mapema mwenyekiti wa Jumuiya ya Korea National Tuberculosis Association Kyung Manho amesema jumuiya hiyo imefanya ziara ya kuja Zanzibar ili kujenga mashirikiano kati yake na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kukabiliana na maradhi ya TB. Amesema hatua hiyo ni kuendeleza uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo kati ya Zanzibar na taifa hilo la Korea Kusini.
Thank you for welcoming us. This is my first time visiting Africa, especially Tanzania, and I had really good insights in Tanzania, especially in Zanzibar, especially in the parts of the spiritual culture. The reason we came to Tanzania, especially in Zanzibar, is to look for the conditions about the tuberculosis, and we want to work a strong relationship between the Tanzanian government and our association.
결핵 퇴치에 필요한 모든 지원에 대한 협력 사항을 알려주시면 저희가 적극 검토하도록 하겠습니다.
We are welcome to know about the conditions happening in Zanzibar about the tuberculosis, and we like to work together.
First of all, Korean these times, our Nanum team is invited Korean Tuberculosis Association 15 people here because we wanted to help to Zanzibar medicals, and also previous chairman also joined, and also a lot of high people is coming together because we wanted to make a long-term relationship with Zanzibar. So later I explain, introduce all peoples, but anyway, we are very appreciate in Zanzibar president and also all your peoples. Thank you very much.
Jumuiya ya Korea National Tuberculosis inayojishughulisha na kinga na matibabu dhidi ya ugonjwa wa TB ilianzishwa mnamo mwaka wa 1953 ikiwa ni mara ya kwanza kufika hapa nchini, ambapo wakiwa nchini wataweka kambi na kutoa huduma za tiba kwa wagonjwa. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti Uwesia Khamis, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.